Kimetokea pale ambapo anakutana na timu hizi mbili za Simba na Yanga, namna ambavyo anazungumzwa hivi na vile ambavyo anajua kesho yupo katika chumba cha VAR, inawezekana ikawa na athari yoyote kwa wachezaji?
Hapana, mimi siamini, sio muumini wa kuamini vitu kama hivyo. Kwa sababu mimi naamini Tom amezungumza vizuri sana hapa.
Ndio.
Kama timu ya taifa ya Tanzania itenda ikacheza kwa kiwango bora, ikatengeneza nafasi za kutosha, ikafunga mabao sahihi, hakuna chochote ambacho kitaamuliwa kwenye VAR. Lakini kama tutakuwa tunasubiri huruma za mwamuzi sasa ndio tutaenda kufungwa nje ya uwanja. Yaani mimi nilivyoona watu wengi wanaposti hii kitu na wale anarudisha huko, yaani tunaanza kutafuta huruma nje ya uwanja.
Ndio.
Yaani sisi tutengeneze timu yetu tushinde, na tunaiona timu yetu inacheza vizuri. Tunaweza kukompiti na Morocco kwa sababu wachezaji wengi ambao unawaona kwenye kikosi cha timu ya taifa wanacheza mechi za kimataifa.
Ndio.
Wachezaji hao wao wanakutana na hizo hizo klabu zao za Morocco, sijui kina Wydad, sijui kina nani. Dahane Beida ana historia nzuri na timu ya taifa ya Morocco na klabu zake. Nakumbuka kuna siku Nila nimeshawahi kusema hapa kwamba katika michezo, yani timu za Morocco na timu yao ya taifa akichezesha yeye haijai kutokea timu imefungwa. Lakini mimi hiyo hainiaminishi kwamba yeye anaweza kaisaidia ama anaweza kuwasaidia Morocco kushinda. No, ni wachezaji wao watakavyopambana ndani ya pichi. Kwa hiyo mimi timu ya taifa ya Tanzania sioni kama kuna kitu cha maana chochote kile kwanza KUMUWAZIA Dahane Beida.
Ndio.